Tembea nami Baba kwenye shida, walk nami, ndakudhamini maana ninajua huwezi niacha chini.
Hey, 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 hatari sana, hatari sana mtu wangu eh.
Kolomzima on the beat.
My name is Kagoh Music Starboy. Today I'm chilling out the best artist in town in Narok County. Leo niko katika county ya Narok na itakuwa noma sana all the way from Nairobi, Kenya. Today niko in Narok Town, nimefanikiwa kukutana na msanii wa nguvu hapa hivi anaitwa Kingdom Boy. Hebu Kingdom Boy, hebu tuelezee machache kukuhusu wewe. Wewe ni nani Kingdom Boy?
Mi kwa majina kwanza ni Kingdom Boy kama ulivyosema, Kingdom Boy Music ama ukipenda the Son of Thunder. Mi ni msanii wa gospel na nafurahia sana pia kuwa msanii wa gospel. Yeah.
Sasa mbona ukachagua kufanya gospel, brother?
Bro, mi nilifanya gospel sababu pia life 1 2, sababu mali God alinitoa nikaona wacha nitumie this talent ku praise God pia na itakuwa fine.
Umesema una praise Mungu. Sasa tuseme saizi kutokee offer ya kwamba msanii anafaa kurekoda kitu yenye sio gospel. Can you do that?
Sioni ni kabisa nikifanya, siwezi nikafanya, sioni nikifanya kabisa. Yeah, labda kama ni mistari basi yangu iwe ya kigospeli pale, lazima ikuwe na maneno mbili at least ya kupraise God. Yeah.
Narok kuko aje?
Narok kuko fine, licha tu challenge mob manze imekuwa mob tu challenge. Yeah.
Wasanii mnakanyangililiwa chini ama mko fiti mbaya sana?
Naweza sema wasanii tunakanyagiwa chini, pia wasanii manze ni kujisupport wenyewe tu. Yeah.
Sasa katika mziki ya Narok, unajua nishasikia kuna macelebrity kadha wa kadha wasanii wanatoka Narok, kina LG Masai and all that, ni wa Masai pia wametoka Narok. Wewe ni Masai?
Zizi, mi si Masai.
Okay. Sasa mbona ukaamua kujiita Kingdom Boy yani?
Kingdom Boy ilitokana tu na jina manzee ya maisha pia. Kingdom ni kutokana tu na ile life ambayo mi niliishi, so nikaona I have that passion na mahali nimetoka, so I have kingdom. Unaona niko uhuru sasa, naweza jimanage, naweza fanya kila kitu. Yeah.
Sasa mziki ya Narok iko aje, like production iko aje? Unajua kuna maproducers, maproducer wenu yani wa Narok wako aje, unaweza warate aje sasa?
Maproducer wa Narok pia wako fine, lakini ni pale naweza sema kidogo na production ya Narok kiasi bado yuko ile quality, kuna quality fulani bado haijafikia ile ambayo naweza sema inaweza kubalika zaidi na wale wasanii wa majuu. Yeah.
Sasa we unafanyia mziki yako Narok ama unakuja mtaa kufanya mziki ama una record na simu?
Bro, kwanza naweza sema kwanza mziki, unajua nilianza mi mziki, unajua mtu anaanzia pale chini akisonga juu, but kuna some hits ambazo zimetoka, nimerekodia Nairobi, so nimefanya na Alexis kama mbili hivi zinakuja soon na soon naachilia pia. Yeah.
Sasa nini ilikufanya, ilikusukuma yani ufike kwa Alexis hivi ukaamua nitaacha maproducer wote Narok, ukapita Narok Town, ukapita Suswa, ukaenda ukapita huko kote hadi ukafika mtaa?
Unajua kwanza bro, kitu ya kwanza huwezi zungukia tu pale nyumbani, huwezi zungukia home place peke yake. Lazima umove tena another place and at least uone vile kutakuwa, sababu huwezi fanya tu kitu kutoka kwa huwezi fanya tu kitu home ground peke yake, so lazima umove to another place uangalie vile kuko, na ndo hivyo bro, ndo hiyo ndo sasa inaitwa mziki pia.
Na sasa tuseme kufanya video moja hapa hivi Narok ni kama pesa ngapi hivi? Maybe kuna msee anakusikiza na ako Narok and then anashindwa ataanzia wapi. Maybe can you tell them maybe kurekoda video moja ni pesa ngapi?
Vida ama kufanya audio?
Video song, video song.
Oh, kufanya video song unafanya na 8K na tena inalingana na msee, so 8K to 10K, yeah.
8K to 10K. Yeah. Sasa producer mgani yani umemtambua hivi? Ngoja kwanza, video director hatari sana mtaa ya Narok ni nani?
Jack Jackson namtambua pia na
Amerekod hit gani?
amerekodia mtu kama Lema Boyka, amemrekodia ngoma sana. Ukifuatilia pale utaona video zake za Lema Boyka. Yeah.
Yeah, nataka ebu big up Lema Boyka in the building hapa hivi. Kagoh Music na kutambua kwanza Lema Boyka mazee. Big up maji, una represent vizuri, yani endelea kutesa mtaa. Yani nyinyi ndio wasanii ambao tunawategemea, yani Narok mazee tunawatambua sana. Yani tunaweka tu level yenu hivi. Ebu big up Lema Boyka hapa.
First thing manze, wacha ni big up Lema Boyka manze, licha ya kuwa ni msanii ambaye anafanya ngoma za secular, ni msanii ambaye ako na utu, ni msanii ambaye anapenda pia kuingisha, anapenda kupeana advice, so ni msanii ambaye naweza mbig up sana, amefanya kitu big sababu since wakati nilianzanga mziki pia alinipatia support na kunijaribu kunipatia ile mawaidha ambayo ilinijenga sana na namshukuru sana.
Sasa ukiweza pata nafasi yani kwambie enda super uchukulie Lema Boyka kitu, utamfanyia nini?
Lema Boyka ile kitu nikiingia pale super, ile kitu naweza mchukulia manze, naweza mchukulia mkufu ya pesa na saa moja kali sana.
Saa moja hatari, yani kitu ice.
Yeah, kitu.
Unajua siku hizi mimi niko na ice, mimi niko na ice hapa hivi. Sijui niko na saa moja hapa hivi hatari ya ice. Sasa kuna wasanii wachanga maybe anashindwa maybe audio, anashindwa atafikaje studio nini nini, unaweza mwambia aje msanii ako Narok?
Msanii ambaye anataka kuingia studio naweza mwambia tu first thing, before uende pale studio lazima ufanye, usikuwe tu msanii wa kuingia pale studio sababu umesikia labda Kingdom Boy the Son of Thunder ameenda pale studio na akarekodi ngoma, ama ukasikia tu Kagoh Music ni msanii au Prokid Music ni msanii ameenda pale studio kufanya ngoma. So lazima uchill, upate mawaidha kidogo na ufanye 1 2 kwanza, upate mawaidha kwenda studio na ujue ni nini unaenda kufanya pale studio na itakuwa big up.
Sasa na msee akienda studio maybe anatarajia kwenda na pesa kaa ngapi hivi ndiye akuje na audio moto sana?
Inafuatana vile mnajuana na nini producer. So mi naweza sema kwanza kama producer ukienda na kitu kama 7K unaweza ongea naye na muelewane, ajue ni aje na tena inafatana ni producer mgani.
We umetambua producers watatu wa Narok wa noma sana, nani na nani na nani? Anza na ule mnoma.
Ule mnoma kabisa naweza anza na Kolo Music na nianze Kolo, yeah, Kolo mzima, kisha niende Innowax na yeah, alafu kisha niende Hockey on the Beat.
Kolo mzima on the beat. In works. Hockey on this. Hatari sana boss wangu, yani ushasikia ndo hivyo hivyo mambo inakuwa. Alafu sasa ukitaka kufanya ngoma mazee, fika kule, fika kule ni Narok Town na itakuwa noma sana. Maybe unaweza tupatia location ya kina Hockey, sijui ni wapi Narok.
Ukipata mtu kama Hockey utapata pale alongside Nyawera Road, na
Nyawera Road na Kolo mzima.
Kolo mzima utampata pale karibu na supermarket, ni nini ina Naivas supermarket hapo hivyo, alongside hapo hivyo, yeah.
Naivas au Tuskys.
Tuskys I mean. Yeah bro.
Hatari sana, hatari sana mtu wangu eh. Sasa Kingdom Boy tulikuwa tuna share na yeye 1 2 3. Unajua Kingdom Boy ni mtu tushaikuwa na yeye for a long time, yani tunajuana kwa undani sana. Najua huu boys actually ni boys wangu. Alianza muziki, maybe ulianza mbele yangu ama nyuma yangu?
Mziki bro nilianza nyuma yako, lakini nilikuwa na maidha, nilikuwa nishaandika mziki lakini sikuwa nimeingia studio tu.
Wazi wazi. Sasa leo nilikuwa na share na Kingdom Boy about him, more about him, na akaniambia 1 2 3, ako na story anataka kushare na sisi. Sasa tunataka tusikie, maybe sijui kama itakujenga mazee. Don't usiskip video, usifanye nini. Kwanza nataka usubscribe. Nimeona umesubscribe. Asante sana for that subscription mazee. Big up, nawapenda sana. Kingdom Boy, nataka ushare na wewe story yetu, story yako ushare na sisi.
Yeah bro.
Mi naweza share na story yangu na nyinyi kwanza nikisema first thing nawashukuru sana kwanza mafans. Na story yangu ni kuwa life yangu manze, mahali nimetoka mpaka hapa mahali niko ni God tu manze. Singekuwa napiga luku vile napiga hivi, luku yangu manze ilikuwanga down sana. So nashukuru God manze, lakini kitu ya muhimu sana ni kuwa mzima na kuwa mzima kabisa, sababu life yangu kwanza manze nilitoka mbali sana. Naweza sema mimi nilikuwa kitambo sana, mimi ni mtu ambaye nilikuwa kwetu hakukuanga hata na chakula. Unapata chakula kupata ni shida sana. Unapata sometimes mnaenda pale shambani mnachuna mboga za kienyeji kama terere, managu pale. Na pia manze unaenda pale, imagine unachuna, baadaye unakuja nyumbani ukitegemea mzazi jioni anakuja na unga, unapata wapi? Hakuna unga. So inabidi manze mmechemsha hiyo mboga na mmekula bila mafuta, mmekula bila yani haina hata mpaka chumvi manze. So mi life yangu ilikuwa hard, tulikuwa tunaishi kwa nyumba ambayo ilikuwa chini sana, ilikuwa nyumba ya matope, tulikuwa tunashare nyumba, carpet tu ndio imegawanyishwa kwa nyumba. So ulikuwa unapata sometimes hata tukipata food kitu kama ugali ikipikwa, I think so mnajua ile kitu inaitwa sijui ni ngokota ama nini. So unapata manze inabidi juu hujashiba umebook sufuria ndo at least hiyo sufuria manze ndio ikue tu, yani we hiyo ndo siku yako. Unapata sometimes mpaka tunapigania. So life yangu manze ilikuwa life manze, tulitoka far sana, lakini juu ya God kutu bless manze, saizi tuko hapa na bado still tuna shine na tunamshukuru God manze. So kazi ni kuwaka tu manze.
Yani kazi ni kuwaka tu.
So manze kama ni
Na kama ulivyosikia bana, kijana anawaka siku hizi. Sasa Kingdom Boy, umevaa pesa ngapi hivi yani? Na kuona na vicheni cheni kwenye shingo brother, Ni pesa ngapi hiyo cheni?
hii chain manze naweza sema, siwezi sema ni pesa mingi sana. Hii chain ni 1500 tu bro. Yeah bro.
Wazi wazi wazi. Unasikia kijana yani, I guess story yake imekubless mazee, na keep subscribing to this channel, itakuwa kubwa sana. Ninaendelea kuwaletea vitu moto moto, ma story noma noma hapa hivi. It's Kagoh Music Show mazee. Sasa Kingdom Boy, wasanii watu watakupata aje kwa social media maybe?
Yeah bro. Kwa social media manze, first thing wacha kwanza niwashukuru kwa mafans wangu ambao wale wanazidi kunifollow pale Instagram, wanazidi kunifollow @KingdomBoy ya Burna Boy, hiyo boy ni ya ile ya Burna Boy, kisha YouTube @KingdomBoy, pale nini Facebook official Kingdom Boy, Twitter Kingdom Boy, na inakuwa bigger bro.
Yeah, yani big up to all the fans, yani wamezidi kusupport na itakuwa kubwa sana. Sasa Kingdom Boy, kuna maybe unaweza sema nini about, ebu rate muziki ya Narok, yani kutokana na from wasanii mpaka kwa ma producers mpaka kwa marketing na all that, unaweza rate aje muziki ya Narok?
As in create kivipi bro?
Unajua nilikuwa na msanii fulani maybe sijui kama naweza mtaja, actually ni wa Narok, amefanya ngoma na Guardian Angel, and then nikamuuliza mbona anaitwa Steve S, huyo msanii anaitwa Steve S, big up Steve S mazee, nakutambua sana, unaweza check out his song, amefanya kazi na Guardian Angel inaitwa Mwaminifu. And then nilikuwa na share story na Steve S, and then akaniambia, nikamuuliza mbona unakuja Nairobi kufanya mziki na unaacha ma producers Narok na wasanii wenzako. Actually amefanya kazi na amerecord ngoma na Embarambamba. Amerekod ngoma na Embarambamba, na pia ni Jack Jackson alifanya video yao. So ulisikia Kingdom Boy akisema Jack Jackson ni mnoma sana kwa video mazee, you can check out, anaitwa Msimpo, Steve S featuring Embarambamba, na wakafanya kazi noma sana. And then nikamuuliza mbona unaacha studio Narok unakuja kufanyia kazi Nairobi? Akaniambia muziki ya Narok iko chini sana, chini sana, chini sana. Ali insist hivyo. Unakubaliana ama wewe on your side unaweza sema nini kuhusu muziki ya Narok?
First thing naweza sema kabisa hapo, naweza changia kwa kusema kabisa mziki ya Narok kidogo quality yake iko chini kidogo. Manake na pia huwezi enda ukaanza juu, huwezi ukatoka tu kwa nyumba ama huwezi kaanzisha tu biashara na juu, so lazima uanzie pale chini ukienda juu na kila kitu inakuwa fine. Yeah.
Kila kitu inakuwa fresh yani. Na maybe unatoaga wapi pesa maybe ya kufanya project yako 1 2 3? Msanii yako hapa hivi nje anashindwa nitaanzia wapi, nitatoa wapi, nitatoa wapi pesa ndio niingie studio, maybe ni rekodi, maybe wazazi hawamsupport nini, wewe ufanyaje?
First thing naweza sema mimi kivyangu kabisa, mi najituma kivyangu na pia mi najua mziki ndio saizi lisho yangu.
Aha.
So mi hupenda sana saving ile nikipata kitu kidogo, nikifanya job yangu pale, nikipata 1,000, nikipata 500, so nakata ratio yangu, percentage yangu, naingisha kwa account nikijua hii ni ya kufanya kitu fulani na kufanya hivi na hivi. After that ikija do nishaandika, unajua mi siandikangi tu mziki nikiongojea siku ati hiyo that day do ikija ndo niende studio, no. Mziki huwa mi nimeandika tu nikufanyia zoezi, so do ikifikia kila kitu iko fine, ni kuingia tu studio na kufanya 1 2.
Sasa Kingdom Boy, ebu maybe ufanye something on this camera na itakuwa noma sana eh. Yaani utupatie ka freestyle hivi ndio tujue tunaongea na mnyama hapa hivi Kingdom Boy, yani kijana anawaka. Hebu fanya kitu bro.
Naweza piga, acha nipige freestyle.
Aha.
Naomba niokoe, nitapokwenda Baba niwe na wewe, mafunzo nipoke, Biblia niitunze milele, nikikumbuka nilikotoa, nilikuwa sina thamani binadamu, nilivookoka ndo nikajua Baba we ndo njia nikakukimbilia, tembea nami Baba kwenye shida walk nami, ndakudhamini maana ninajua huwezi niacha chini.
Hey, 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 hatari sana, hatari sana mtu wangu eh. Yaani ushasikia kijana anawaka tu, anawaka tu. Yaani gospel itambe. Nafurahiaga sana mazee nikikutana na maboys wanapiga injili huku nje na inakuwa noma tu. By the way kuna wasee wanasema gospel inaisha mazee. Inanikera, inanibo. Like hey, unaweza sema nini? Gospel inaisha?
Kwanza naweza sema first thing manze, hiyo ni umbwaki, ni sababu gospel manze, hakuna siku gospel inaweza isha kabisa. Hakuna siku gospel inaweza isha.
Bana,
Gospel inadumu lakini watu ndio wanaisha. Yeah.
ni wasee wanaisha huko nje, si ndio?
Kabisa.
Ah, bro, gospel itambe bro. Bana, kama ulivyosikia yani vijana wamejitolea kufanya gospel huku nje vibaya sana, vibaya. Kina Kingdom Boy, na inakuwa noma mazee, make sure mnawasupport na itakuwa noma sana. Kuna wasanii, a lot of musicians na wajua wa Narok, it's my homeland. Niite kijana ya Narok, big up wasanii wa Narok, naweza sema Pro Kid Music hapo hivyo na kutambua kijana yangu. Na itakuwa noma sana, itakuwa kubwa. Wasanii wa Narok wote wa gospel kina Sylvia na wajua na watambua sana, big up. Kuna kitu kingine tumemaliza ama bado? Bado bro. I guess tumemaliza. I have been your host Kagoh Music Starboy. Keep subscribing to this channel. Thank you for 1500 subscribers. Na ninawashukuru sana, keep supporting your boy hapa hivi, itakuwa noma sana. Niite Kagoh Music kama kijana mapesa au kijana maluko au kijana star. Na itakuwa kubwa sana, itakuwa dope, itakuwa noma sana. I have been your host Kagoh Music Starboy.
Jesus. Everyone. Okay.